Anyway, bado tupo na Brandi, bwana mnyama mwenyewe, moja kati ya watu ambao fakti kwake zinatangulia sana. Mimi bwana nina swali la kizushi nataka nimalize na huyu mwamba hapa kwa sababu tumezungumza mambo mengi sana, lakini hili nalo ni la muhimu. Oya, umeshangilia sana chat ambazo zimetoka. Single Again iko pale zaidi ya milioni 90 na jumla ya total streams na views. Hongereni sana Konde Gang. Lakini jamaa wakati anaipost ile aliandika kwamba anawashukuru sana kwa love ambayo mmemuonyesha upendo wa kutosha mwaka 2023, ila mapenzi alitaka kumuua 2023. Unadhani ni nani alikuwa ameandikiwa ule ujumbe? Nani ambaye alitaka kumuua jamaa 2023?
Anajulikana, iko wazi, Kajala anajulikana kabisa.
Kuna Hamisa naye kateseka naye BFF mwishoni hapo.
Kajala kwa sababu anaonekana kabisa katika wanawake aliokuwa in love naye, deep love kabisa, anampenda kupita kiasi Kajala, ambaye alifanya kila kitu ili mradi asimpoteze Kajala. Na unaona katika mziki wake wote wa mwaka jana, unaona ile sijalewa, ukirudi nyuma huku ukiona kuna ex, single ex nini, umeona ile vyote anaimba kuhusu love lake tu, Kumlilia, kulilia penzi lake lisiondoke. Unajua wanaume ukipenda unafanya chochote kummiliki ule mtu. Lakini stress tu litakalimuua kwa sababu alikuwa anaonekana kabisa in love, afu amekuwa deep, umeona. Na mwanaume kumpenda mwanamke afu akienda, unaweza ukapoteza,
Ukiangalia ni mwanaume ambaye ni kama ana kila kitu.
Aye, ana kila kitu. Wewe fikiria unampa mwanamke kila kitu, yani katika mahusiano yako unafanya kila kitu kulinda penzi lako, mahusiano yako, kufanya kila kitu kimapenzi, kiuwezo, kila kitu unachofanya, zile meeting, outing Dubai, wapi wapi, ndinga kali, afu mwisho wa siku anaenda, lazima kiroho kikutoke. Lazima kiroho kikutoke. Kwa hiyo mimi akisema hivyo sishangai, alafu katika mahusiano yote hapo hivyo. Hata wewe ukija kuwa na mahusiano ukimpenda mwanamke sana, akitaka kwenda, lazima utake udanji mzee. Sidangani, hiyo lazima, hata mimi ishai kunikuta. Mzee aliondoka mzee, bado kidogo nilikuwa nashinda ndani mzee.
Aliondoka mzee.
Stoki harakati haziendi, nashinda ndani. Nasikiza ngoma zote mpaka movie naangalia, lakini haipandi.
Kwa hiyo jamaa akiongea kwamba anataka kumpoteza, yani wewe ushtuki, unaelewa.
Mimi sistuki, naelewa kwa sababu nilikuwa naangalia ile love inavyoenda, situation yote nilikuwa naangalia, alafu nilikuwa naangalia aina mwanamke ambaye alikuwa naye. Kitu kikubwa hicho naweza nikashangaa sana, ni da, naweza nikasema kweli kweli hapa dogo alitaka kudanji kweli. Lakini only one is only, mwanamke kaenda, dogo sasa hivi ana furaha fresh, maisha yanaendelea.
Lakini watu wanasema of course hii sio unafiki, wanasema miongoni mwa mashemeji wa Konde Gang ama mawifi wa Konde Gang ambao waliwahi kupendwa na mashabiki ni Kajala. Na nasikia mpaka sasa hizi kuna baadhi ya wengine moyo wao bado unadunda kwa Kajala.
Na sio miongoni mwa wifi sijui mashemeji na miongoni mwa kapo ilionoga katika game au katika collab ya movie na Bongo Flava. Yaani ni kapo fulani yani ilinoga situation ambayo ukiona kabisa Kajala afu Konde Konde Kajala, unaona kabisa kapo imenoga kuanzia muonekano kila kitu. Unaona ni kapo fulani ambayo ilinoga sana katika industry yote ya mziki na Bongo Flava. Hamna kapo nyingine ilikuwa imenoga kama ile. Toka kapo imevunjika, niambie wewe kuna kapo gani unaiona kama ile ambayo imenoga kuanzia muonekano hadi wenyewe ma celebrity ambao walikuwepo, hamna kapo nyingine. Kwa hiyo ile kapo ilikuwa inabeba kiwanda cha mziki na Bongo Flava, ile kapo. Kwa hiyo mimi mwenyewe ile kapo kuvunjika nasikitika, kwa sababu kuna vitu vinabeba industry ya wasanii husika. Ushaona? Ama akideti na Kajala, kiwanda cha Bongo Movie kinakuwa kwa kiasi kikubwa. Ama akideti na Kajala, kiwango cha Bongo Flava kiwanda kinakuwa kwa kiasi kikubwa, kina pushi game ya Harmonize na Bongo Flava kwa ujumla, hivyo hivyo kwenye movie. Kwa hiyo mi lazima nisikitike, lazima nisikitike.
Ya.
Sasa Konde Gang bwana, samahani na kukatisha. Nyie saizi mpunga wa kutosha bwana. Si pesa mnayo kweli si kweli?
Kweli kweli mkwanja upo.
Okay, mkwanja upo. Tumrudishe sasa bidada au ngoja kwa mfano labda itokee tu Harmonize kaambia pap. Mimi namrudisha Kajala wangu. Mpo naye au ndo hamumtaki tena?
Tunamtaka, tupo naye, tunamtaka. Afu raundi hata akirudi tunaweza tukampa gari gani, anamiliki
Mdungu ule wa Rolls Royce.
Rolls Royce, afu akienda tumwache tubaki na kikohozi. Mwanzo si tumempa lenji akaenda tukabaki na makende, akirudi tunampa Rolls Royce, afu aende si tubaki na kikohozi. Kwa hiyo vitu kama hivyo yani fresh, akija si fresh, kilo safi, si mahusiano ndo alivyo, akirudi arudi, afu akitaka aende aende, tunampa Rolls Royce, si tubaki na kikohozi.
Kwenye nyie jambo lolote huwa muwazi yani.
Si hatuwazi, kwa sababu haya maisha ukiwaza bwana, kitu kilochokuumiza kitakupa stress na kitakuua. Kitu kilochokuumiza ukiwaza kitakuua tu, kitakuumiza zaidi, lakini ukikiacha kiende kinakujenga, unazidi kuwa mkakamavu. Kwa nini hasa uwaze kitu kinachokuumiza? Akachaa maisha. Life is beautiful, watu wana celebrate, watu wanasema. Vitu kama hivyo
Kwa muhimu lazima tuishi.
Lazima tuishi kwa furaha tena, ndamili tuishi kwa furaha, tufurahie maisha. Tu celebrate life.
Moja kati ya kitu ambacho nakipenda kwako bwana Brand ni kitu kimoja, kwamba wewe unampenda Harmonize na mziki wake. Hutaki kumuingilia kwenye maisha yake ya mapenzi. Wewe yeyote atakayekuletea unaungana naye.
Naungana naye mi mziki tu, mziki kwa sababu dogo anaofanya mziki vizuri, alafu anapeperusha mziki bendera paka jela mwenyewe, alafu si ndo bendera yetu tumempa wakilishi. Si mziki tu, kwa sababu mziki mi ndo kitu kikubwa ambacho nafeel kutoka moyoni. Mi mziki tu. Unavyoniona nikiingia kazini, nikitoka kazini, mazoezini, nikitoka mziki. Mziki ndo nawishi na unanipa furaha. Unaniona leo siishi kwa sonono, mziki tu. Mziki tu, alafu mziki mzuri ndo ambao mimi naupenda. Mziki mzuri ambao mimi ndo naupenda. Mziki mzuri upo wapi? Konde Gang.
Konde Gang mnatamba nyie watu. Mziki mzuri wapi? Sema ni kweli mtu hatujawahi kusikia mna kesi za kukopikopi mazee.
Hatuna sisi, si unakwambia sisi hatuandiki, tunakopi vipi? Melody imekuja tunatiririka nazo. Dakika 30 kuandika nyimbo mtu mwingine ishu. Ndio maana anahangaika kukopi. Si dakika 30 tunaandika melody, tunatafuta melody, tunaandika, tunaingia boost, tunaachia kitu, utaandika. Toka tulivyoanza mpaka sasa hivi wa moto. Hatujasai kustiki sisi, oh muziki tunatafuta melody, tunakosa kuandika sisi wa moto tu mpaka leo miaka 100, sisi wa moto, chuma badala ya chuma, chuma badala ya chuma. Na sisi ndo tumeingiza soko la mapiano kwenye map. Tulianza sisi, tulikuwa tukiamka piano, tukilala piano, tukiamka piano, wakaja tukastoka. Lakini sio kwamba ni mziki tunaoweza, sisi tunafanya mziki wowote unaoitwa mziki wowote, singeli iwe nini nini, sisi tunapiga, iwe taarabu sisi tunapiga.
Inatosha. Huyo ni Collis bwana, aka Brand, humwambii lolote.
Stay fresh, stay back, I still love you. I'm out.
Au ndio? Shukrani sana. Mwamba kamaliza kabisa. Na wewe una lolote la kutuambia, tuachie hapo kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.